Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza kabisa, inaeleza namna Mungu alipokuwa anaumba dunia tofauti tofauti. Na moja kitu ambacho alikifanya ni kuumba bahari ambayo tunaiona huku nyuma. Na sisi vijana wa Kimoravian mtaa wa Mabibo leo tumeamua tuje kushuhudia uumbaji wa Mungu, kuenjoy uumbaji wa Mungu. Tumekuja huku kufanya michezo mbalimbali, lakini ukiacha michezo mbalimbali pia tutakuwa tunakuogelea, kubadilishana mawazo tofauti tofauti, lakini pia kufurahia maisha ambayo Mungu ametupa. Ushauri wangu kwa vijana wote hasa wa Kimoravian, tusiogope kuja bichi. Huku sio kwa mataifa. Hizi bichi Mungu aliumba kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo ukipata muda njoo. Na mitaa mingine msiishie tu kufanya shughuli zenu makanisani. Mkifanya makanisani, njoo na vijana muenjoy kidogo, mpigwe na upepo kidogo, mcheze mpira kidogo. Ujue akili inalishwa na namna ambavyo unabadilisha mazingira tofauti tofauti. Ukitaka akili yako iwe inafikiria kwa kiasi kikubwa sana, basi angalia, njoo siku moja kaa bahari, angalia, nenda hata siku moja kwenye miti kaa, angalia, tusikae mazingira ya pamoja. Sisi vijana mtaa Mabibo tumeamua kufanya hili jambo na sio kuishia tu hapa, ni endelevu. Na huu ni mwanzo tu wa kwenda wilayani, lakini pia wa kwenda jimboni. Ndio maana matukio haya yote tumeandalia maeneo yenye bichi. Maana yake nini? Tunataka tuenjoy uumbaji wa Mungu pasipo kuogopa kitu chochote kile. Kwa hiyo niwatakie vijana Mabibo kuenjoy kwema. Naona vijana wapo wanacheza, wengine wako kule wanaogelea, wengine wako kule wanacheza mpira na wengine wako wamekaa kivulini kule. Ni furaha kwa kweli, ni furaha. Tumefurahi kwa pamoja, tunaendelea kufurahi kwa pamoja na yes, maisha ndo haya haya, hakuna maisha mengine. Mbinguni ni kuimba na kucheza, duniani ni kuenjoy.